To roll out this March.
Kwingineko, gavana wa kaunti ya Siaya James Orengo anatoa wito kwa serikali na tume ya kitaifa ya ardhi kuchukua jukumu la kufuatwa ama kufutwa kwa makubaliano ya kukodisha ambayo yalisababisha sehemu kubwa ya kinamasi cha Yala kuachiwa mwekezaji wa kibinafsi kwa miaka 66. Kulingana na Orengo, serikali na tume ya kitaifa ya ardhi walifanya makosa wakati wa kukodisha ardhi hiyo, huku wakiondoa serikali ya kaunti ya Siaya ambayo ndio wadhamini, hivyo kufanya makubaliano hayo kuwa haramu. Gavana huyo alisema alikutana na mwenyekiti wa tume hiyo ambaye alikubaliana naye kuwa ni kosa kuwatenga kitengo cha ukaguzi ambacho kinashikilia hatimiliki ya ardhi oevu kwa niaba ya jamii za eneo hilo.
Today we have launched the Siaya County Physical and Land Use Plan for the years 2023 to 2033. This is going to be a master plan for development in the county. And as you know, we got other related documentation or documents like the CIDP, the County Integrated Development Plan, and other related plans, which we are going to use together with our manifesto to push Siaya forward. I'm happy about our cooperation with Busia County. We now have an approved Yala Delta land use plan that we share as two neighboring counties, and it's going to be useful for the two counties in managing development within the Yala Delta.
Huku